Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi awahimiza wawekezaji nchini kuangalia changamoto za jamii na kuona haja ya kuzitatua. Watu wawili wapoteza maisha na wengine 23 kujeruhiwa na kombora kwenye kliniki ya matibabu katika jiji la Dnipro, mashariki mwa Ukraine. Na katika michezo, wachezaji wa klabu ya Yanga wazuru uwanja wa Benjamin Mkapa na kuahidi kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya USM Alger ya Algeria kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, habari za usiku huu mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Kisa Mwipiana nikiwa pamoja na mkalimani wa lugha ya alama Tito Makombe. Mtazamaji, karibu tuanze sehemu yetu ya kwanza ya taarifa ya habari. Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wawekezaji kuangalia changamoto za jamii na kuona haja ya kuwasaidia katika kuzitatua. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Mkotia.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akizindua msikiti wa Almarhum Abdul Moim Shahin uliopo Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Rais Mwinyi amesema mara nyingi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiwashajiisha wawekezaji wanaokuja Zanzibar kufanya biashara zao waone umuhimu wa kushirikiana na jamii inayowazunguka kwenye shughuli za biashara zao ili kuwasaidia katika mambo mbalimbali ikiwemo kuwajengea misikiti.
Nia na madhumuni iwe kufanya ibada katika msikiti huu, lakini kuwafundisha vijana wetu Qur'ani katika madrasa hiyo hapo, na kama alivyosema msoma risala kwamba eneo hili hakuna kituo cha kuhifadhisha vijana, basi mawazo yao ya kwamba eneo hili au madrasa hiyo sasa iwe ni kituo cha kuhifadhisha vijana ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu kwa kweli tumeshuhudia sote mwamko uliokuwepo sasa hivi wa maeneo mbalimbali kufanya kazi ya kuhifadhisha vijana kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Akizungumza mara baada ya swala Ijumaa, katibu mtendaji kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar Khalid Ali Mfaume ametoa wito kwa wahisani na wafadhili wa ndani na nje ya nchi kuangalia uwezekano wa kuzisaidia jamii kwa kuwajengea madrasa zenye hadhi nzuri kama ilivyo kwa ujenzi wa misikiti mingi mikubwa na ya kisasa.
Nitoe wito kwa wahisani wote, kwa wafadhili wote wa ndani na wa nje ya nchi, wajaribu kutupia jicho sasa upande wa pili wa madrasa zetu. Madrasa zetu nyingi zipo katika hali mbaya. Tunakubaliana kwamba hivi sasa misikiti mingi inajengwa ni mizuri, ya kupendeza, ya mataizi na kila kitu, alhamdulillah, ni jambo jema, lakini madrasa zetu za Unguja na Pemba zipo katika hali mbaya.
I promised myself and my family that if I succeed to start a project in Zanzibar, I will have the pleasure and honor to build a mosque here. First, before doing a project in the island, just to give us the nice face and the success for the future.
Kwa vile hatukuwa na uwezo wa kujenga, kwa hatua ya mwanzo tulijenga msikiti wa miti, tukawa tunafanyia ibada zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilipofika mwaka 2022, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturuzuku ufadhili wa kujengwa msikiti na madrasa ya kisasa kama ulivyojionea wewe mwenyewe kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Sharif ambaye ni raia wa Egypt.
Mimi ni Hamisi Mkotia wa Channel 10.
Shukrani Hamisi Mkotia kwa taarifa hiyo. Serikali imeagizwa kukutana na kamati ya bajeti ili kufanya mapitio upya ya matumizi ya fedha ya shilingi bilioni 345 za mkopo wa Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa miaka 5 wa uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi. Agizo hilo limekuja licha ya bunge kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka 2023/24. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Amani Mbando kutoka jijini Dodoma.
Mradi huo umeanza kutekelezwa mwaka 2022/23 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2026/27, ambapo wakichangia mjadala wa bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2023/24, Wabunge wameeleza kutoridhishwa na mgawanyo wa fedha hizo kwa kuwa sehemu kubwa inaelekezwa kwenye ulipaji wa posho na vikao badala ya upimaji, upangaji na umilikishaji wa ardhi.
Lakini wenzetu wamechukua bilioni 345. Uratibu peke yake wanatumia zaidi ya bilioni 47. Kama Watanzania wanauana kwa sababu ya ardhi, nani atakwenda kwenye ofisi ya ardhi hizo ambazo mnataka kuzijenga?
Haileti tija na haina mantiki kwa mwananchi yote yule, au ameenda shule hajaenda shule. Katika mkopo wa bilioni 350 tunaenda kutumia bilioni 10 tu kupima ardhi, ni sahihi?
Sasa hoja kubwa ambayo sisi wabunge haturidhiki ni kwamba mchanganuo zile fedha, kuna fedha zingine ambazo zinapelekwa kwa matumizi ambayo hatuyaoni moja kwa moja kama anaenda kufanya shughuli husika ya upimaji na umilikishaji wa ardhi katika maeneo yetu.
Baada ya majadiliano hayo, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi akajibu hoja zilizochangiwa na wabunge wakati wa mjadala na kisha kamati ya matumizi ya bunge kuketi, ambapo mbunge wa Mlimba Godwin Kunambi akashika shilingi ya mshahara wa waziri kwa kuhoji matumizi ya fedha hizo.
Fedha hizi ni mkopo, na mkopo lazima uwe na tija. Serikali ilipata mkopo wa Benki ya Dunia kwenye ule mradi wa Uviko. Leo hii Watanzania wanaona vituo vya afya vimejengwa. Sasa kinachoshindikana hapa kwenye mkopo ni nini?
Lengo la serikali sio kumuumiza Mtanzania. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunamhudumia Mtanzania. Lengo la serikali ni kukomesha au kumaliza migogoro iliyopo sasa. Watu wanajenga ovyo kwa sababu ardhi haijapimwa.
Ninaona kuna umuhimu sasa serikali na bunge kwa pamoja kuzingatia maelezo ya serikali, lakini maelezo ya waheshimiwa wabunge. Hoja hii sasa tuikaimalize kwenye kamati ya bajeti.
Kutokana na hoja hiyo, mwenyekiti wa bunge akaagiza kamati ya bajeti kukutana na serikali ili kujadili na kutafuta ufumbuzi wa mchanganuo wa fedha hizo.
Tunaamini serikali imepokea, na hivyo na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Nchi pia ile jambo liende kwenye kamati ya bajeti likachakatwe zaidi ili kuona maoni haya ya wabunge yanaweza kuchukuliwa.
Bunge limekubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka 2023/24 kiasi cha shilingi bilioni 171.3. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Zaidi ya wananchi 2500 wa vitongoji vya Bwawani na Misizini wilayani Handeni mkoani Tanga hawana mawasiliano baada ya barabara kukatika katika daraja linalounganisha vitongoji hivyo na vijiji jirani kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo, hali ambayo imesababisha adha ya usafiri wa watumiaji wa barabara hiyo wakiwepo wagonjwa pamoja na wajawazito. Ernest Mbezi anao taarifa zaidi kutoka huko Handeni.
Wakielezea changamoto hiyo, baadhi ya wananchi wa vitongoji hivyo pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Sindeni Haji Mhina wamesema kukatika kwa barabara hiyo kumesababisha mtu mmoja kufariki kutokana na kuchelewa kupata matibabu, huku wakiomba serikali kuwasaidia.
Kwa maji haya yaliyojitokeza kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hivi yameathiri bwawa letu mpaka barabara nayo ikakatika, daraja likaenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tumeathirika kiasi kikubwa mno.
Mimi ninachoomba kwanza serikali, hasa Mama Samia Suluhu Hassan, daraja ambalo limekatika ambalo linatuletea matatizo angalau litengenezwe.
Hali hiyo inatajwa kuathiri pia wanafunzi ambao hukosa masomo kwa kushindwa kuhudhuria shuleni wakati wa mvua, huku baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye vitongoji hivyo nao wakishindwa kuhudhuria ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ambaye anaendelea na ziara yake wilayani hapa.
Kwa sasa hivi mvua inaponyesha, wanafunzi huwa tunateseka sana kuvuka hapa. Huwa tunasubiri mvua hadi katike na maji kutiririka hadi yapungue ndio tupate nafasi ya kunyenyekea kupita katika hii matope. Kwa hiyo tunakuwa tunateseka.
Nimepata taarifa kwamba anakuja mwenyekiti wa chama mkoa, lakini nimeshindwa kwenda kwa ajili ya changamoto barabara ilivyokatika huku daraja hakupitiki kabisa. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wa chama mkoa naye afike hapa Bwawani kuja kuona hali halisi ilivyo, asifanye kusikia tu kwa masikio, ili naye ikiwezekana tupe msaada wowote katika changamoto hii.
Channel 10 imezungumza kwa njia ya simu na meneja wa TARURA wilaya Handeni Mhandisi Judika Makiao, na hapa anaeleza mpango wa kutatua changamoto hiyo.
Nilikuwa nasubiri hali ya hewa ikae vizuri, manake pakauke, Ili mkandarasi aweze kurejeshea udongo kufukia upya sasa ili paweze kupitika. Lakini wakati huo huo ofisi ikiendelea kufanya utaratibu wa kutengeneza bajeti kwa ajili ya kujenga kwa daraja jingine, kuongeza ili liweze kumudu maji yanayopita hapo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amewakabidhi magari mapya wakuu wa majeshi wastaafu Jenerali mstaafu George Waitara na Jenerali mstaafu Robert Mboma. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akikabidhi magari hayo kwenye makao makuu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mtumba jijini Dodoma, Waziri Bashungwa amefafanua kuwa makabidhiano hayo ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaenzi wakuu hao wa majeshi wastaafu.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha kiafya. Nyinyi ni hazina nyeti ya taifa letu. Kwa kipindi ambacho tumekaa na nyinyi wakati tunasubiri tukio hili, mmetupa historia ya muhimu yenye utajiri mkubwa sana wa maarifa. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na afya njema. Muendelee kumsaidia mkuu wa majeshi aliyepo sasa, Jenerali Jacob Mkunda.
Nao wakuu hao wa majeshi wastaafu, Jenerali mstaafu Waitara na Jenerali mstaafu Mboma, wamemshukuru Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuwezesha kupatikana kwa magari hayo na kuahidi kuyatunza ili yaweze kutumika kwa muda mrefu.
Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu katika kutujali na kututhamini, kutupatia magari haya, tutakuwa na uhakika usafiri. Tunamshukuru sana, na kwa kweli naomba umfikishie shukrani zetu. Tumefurahi na tumeona jinsi anavyotujali wastaafu.
Rais, nipelekee shukurani zangu za kushukuru kutenga hela na kuhakikisha anatununulia na kukabidhi wewe mkishirikiana na katibu mkuu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Kaimu amewataka watendaji wa serikali hususan wanaosimamia miradi ya ujenzi na maendeleo katika halmashauri za miji kuwa wazalendo na kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapelekea wananchi miradi ya maendeleo yenye ubora na yenye kuzingatia thamani ya fedha za miradi husika. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Ametoa wito huo wilayani Ilala wakati akikagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya Ismaili iliyopo Upanga yenye urefu wa kilomita 0.65, ujenzi wa shule sekondari ya ghorofa yenye madarasa 20 iliyopo eneo la kata Liwiti eneo la Tabata.
Rais ametuamini, fedha ambayo inatumika ni Watanzania. Tuhakikishe kama Watanzania wote tunakuwa wazalendo. Tunafanya kazi kubwa, sio kwa sababu ya Mwenge wa Uhuru, sio kwa sababu Mheshimiwa Rais anakuja. Tufanye kazi, kila mtu atimize wajibu wetu kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahitaji bado yapo mingi, miradi ya maendeleo bado ipo mingi. Hivyo tunapopata fedha, hususan wataalamu, tuheshimu matumizi ya fedha hizi, tujenge miradi yenye ubora na viwango vinavyotakiwa.
Hakika tuna furaha, lakini pia tuna shukrani nyingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niseme kwamba ujenzi huu si lele mama, kwa sababu namna mnavyoona jengo hili ni mabilioni ya pesa yameingia hapa.
Aidha, msafara huo wa Mwenge ulikagua miradi na vikundi mbalimbali vya ujasiriamali na kupongeza halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika uwezeshaji wa 10%, ambapo kikundi kimoja kilichopo Kitunda cha vijana watano kimepatiwa milioni 180 na kuanzisha shughuli za ushonaji nguo.
Kisha tunawapa ushirikiano wa kutosha ili wasonge mbele, waweze kuajiri na vijana wengine kwa maslahi mapana vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hilo, Kikubwa ni kuhakikisha tunasimamia marejesho kwa wakati ili fedha hiyo iendelee kupatiwa kwa watu wengine ambao kimsingi wana mahitaji.
Kwamba pesa hizi zinapokopeshwa zinaenda kubadilisha maisha ya vijana, zinaenda kubadilisha maisha ya kina mama, zinaenda kubadilisha maisha ya watu wenye ulemavu. Tufikishie salamu zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi imefanyika na hapa Kitunda kikundi cha vijana hawa kimenufaika, umejionea mwenyewe kazi wanazozifanya.
Lakini pia tumetanua wigo wa masoko. Tulikuwa tunauza ndani ya nchi yetu Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Kigoma. Lakini kwa sasa tunaweza kuuza Kenya, Uganda na Zambia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imetiliana saini mkataba wa ushirikiano na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ili kudhibiti na kuzuia rushwa na dawa za kulevya hapa nchini. Kuringe Mongi ana taarifa zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kutia saini mkataba huo wa ushirikiano, wakuu wa taasisi hizo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Salmu Amdun na kamishna mkuu wa DCEA Bwana Aretas Lyimo wamebainisha ushirikiano huo utawezesha kutumia rasilimali walizonazo ili kudhibiti na kupambana na rushwa na dawa za kulevya ndani ya jamii.
Tumekubaliana kwanza kutoa mafunzo ya pamoja kwa watumishi wa taasisi hizi mbili, kwa maana ya watumishi wa TAKUKURU lakini watumishi wa mamlaka ya na udhibiti wa dawa za kulevya. Pia tumekubaliana kubadilishana taarifa muhimu zitakazowezesha kukabiliana na vitendo vya rushwa pamoja na biashara na matumizi ya dawa za kulevya katika jamii.
Na ushirikiano huu utaondoa adha pia ya kuwa na vilabu vingi katika mashule. Hivyo badala ya kuanzisha clubs mpya kwa ajili ya dawa za kulevya, tutatumia clubs zile zile zilizoanzishwa na TAKUKURU kupinga dawa za kulevya na hapo hapo kupinga rushwa. Ushirikiano huu pia utawajengea wanafunzi uzalendo na hivyo kuwafanya kuwa raia wema pamoja na kupunguza uhalifu nchini.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema litaendelea kujidhatiti katika uwekezaji kufuatia kutumia zaidi ya milioni 800 katika ujenzi wa kituo kipya cha mafuta kilichopo Kawe ambacho hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 99, huku kituo hicho kikitarajiwa kutoa huduma kwa askari pamoja na raia. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Saidi Makala.
Kauli hiyo imetolewa na Brigedia Jenerali Hassan Mabena ambaye ni mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi mpya wa kituo cha mafuta, akiwataka wananchi kutosita kukitumia kwa hofu ya kwamba huenda ni kituo cha jeshi pekee.
Kimsingi, azma ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na shirika lake ni kuhakikisha kampuni zinakuwa na miradi mbalimbali ikiwa ni vyanzo vya mapato itakayowezesha kampuni kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Uongozi wa SUMA JKT umekuwa ukijiwekea mikakati ya kuongeza miradi mipya kadri fursa zinavyojitokeza. Hivyo leo ninayo furaha kubwa sana kuona tumeweza kuongeza mradi ndani ya kampuni yetu ya SUMA JKT Logistics kwa kujenga kituo hiki cha mafuta kilichojengwa kwa takribani ya jumla shilingi milioni 854.
Awali akipokea taarifa ya ujenzi, mkurugenzi mwendeshaji Luteni Kanali Lucy Batakanwa amesema changamoto za ajira katika Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMA JKT limefanikisha mradi wa ujenzi wa kituo hicho chenye uwezo wa kuhifadhi lita 70,000.
Kati ya hizo lita 35,000 ni petrol na lita 35,000 ni diesel. Aidha, mashine zetu zina nozzle pande mbili, hivyo kuweza kuhudumia magari mawili kwa wakati mmoja. Na mashine hizi ziko tatu, zina uwezo wa kuhudumia magari 6 kwa wakati mmoja.
Aidha, uanzishwaji wa kituo hicho unatajwa kuongeza ufanisi ikiwemo ushirikiano wa kibiashara na taasisi mbalimbali, na kwamba ujenzi wa mradi wa kituo hicho umejengwa na vijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Kutokana na mafanikio
Ambayo shirika linaendelea kuyapata. Management ya SUMA JKT imejiwekea mikakati ya kuendelea kuongeza vituo vingine katika majiji ya Mwanza, Dodoma na Mbeya ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa jeshi letu pamoja na wananchi wanaotuzunguka.
Saidi Makala, Channel 10.
Ubalozi wa China hapa nchini umetoa msaada wa vitabu 2700 vya kiada kwa ajili ya kufundishia lugha ya Kichina kwa shule za sekondari za Tanzania, ambapo hivi sasa lugha ya Kichina imekubaliwa kufundishwa katika moja ya lugha muhimu za kigeni katika shule za sekondari za Tanzania. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akikabidhi msaada huo jijini Dar es Salaam kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amesema China na Tanzania zimekuwa na uhusiano wa kudumu kwa muda mrefu na lugha ya Kichina itasaidia kuimarisha zaidi uhusiano huo. Hivi sasa kuna takriban wanafunzi 6,500 wa shule za sekondari za Tanzania wanaojifunza lugha ya Kichina, na msaada huu wa vitabu vya kiada utazinufaisha zaidi ya shule 18 za sekondari.
So let us work together to connect the hearts of Chinese and Tanzanian people with Chinese and to promote friendship and cultural exchange.
Tufanye kazi pamoja kuziba pengo lililopo kati ya watu wa China na watu wa Tanzania kwa kutumia lugha ya Kichina na kuchangia kuimarisha uhusiano, urafiki na kubadilishana utamaduni.
These words are so beautiful.
Hili ni jambo zuri na limenigusa sana. Ningependa kuunga mkono juhudi za walimu, shule mbalimbali na wizara katika kuhamasisha ufundishaji wa lugha ya Kichina.
Touched, and I would like to join hands with the teachers.
Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema msaada utasaidia kwa kiasi kikubwa ufundishaji wa lugha ya Kichina kwa shule za sekondari hapa nchini.
Kwa hiyo tunafurahi kwa ushirikiano ambao wenzetu wa China wanaotoa kwa nchi yetu kuhakikisha kwamba ujifunzaji na ufundishaji wa Kichina unafanyika katika namna inayokubalika. Na tunaahidi kwamba vitabu hivi ambavyo vijana watavipata vitasaidia kuboresha uwiano wa mahitaji ya vitabu kati ya mwanafunzi na kitabu.
Kichina kinaweza kikakusaidia, kwa mfano ukimaliza chuo, endapo kama unataka ukasome kozi China, unaweza ukapata scholarship kwa kusoma kombi ya HSK.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani, Channel 10.
Serikali kupitia taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu imeendelea kuimarisha huduma za kinga, chanjo na tiba kupitia maabara inayotembea ambayo imekuwa ikifika maeneo yote yenye uhitaji au yenye udharura. Taarifa ya Ezekiel Mwambopo kutoka Mbeya inasomwa studio na Hamisi Mkotia.
Ili kuhakikisha huduma zote zinapatikana, serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo kutoka nje ya nchi ambao wamekuwa wakiwekeza vifaa vya kisasa na teknolojia mpya. Miongoni mwa wadau hao ni mashirika ya Kimarekani yakiongozwa na mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kusaidia kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi PEPFAR, ambao wameongeza utafiti na huduma ya upimaji wa kifua kikuu na VVU.
Lakini pia kuweza kugundua wengine ambao hawajajua hali zao za maambukizi, pia na wao wakafanyaje, wakajua. Sasa wengi tunafahamu ya kwamba nchi yetu ni kubwa, jiografia yake ni kubwa, na tuna mifumo mizuri sana ya vituo vya afya ambavyo vipo kila mahali, lakini kuna maeneo ni ngumu sana kuyafikia, na ndiyo maana sasa PEPFAR ikaona ni muhimu sana kuwa na maabara ambayo inatembea, lengo likiwa ni kwamba kufikisha huduma katika mazingira ambayo inawezekana huduma hazijafika.
Pamoja na kuchukua vipimo na kuleta kwenye maabara hii inayotembea. Huduma zingine tunazozitoa kwenye maabara inayotembea ni hasa hasa ni uchunguzi au ufuatiliaji wa viashiria vya awali vya saratani ya mlango wa uzazi kwa kina mama. Hii huduma tunaitoa mahali ambapo hizi huduma zinakuwa hazipatikani au hata kama zinapatikana kwenye hicho kituo, wataalamu wanakuwa ni wachache. Anaweza kawa yupo mtaalamu mmoja ambaye anakuwa na majukumu mengi ndani ya kituo, hivyo anahitaji nguvu ya ziada ili aweze kutoa huduma kwa wananchi wote ambao wapo kwenye hicho kituo na wanapata huduma za VVU. Kwa hiyo sisi kazi yetu katika uswala
Mimi ni Hamisi Mkotia wa Channel 10.
Na mtazamaji, tukiwa tumesalia huko huko jijini Mbeya, wananchi wa kata ya Mawindi Ipwani na Igawa wilayani Mbarali katika mkoa huo wa Mbeya wameiomba serikali kuendelea kufungua mtandao wa barabara za vijijini ili ziweze kupitika kwa urahisi kutokana na maeneo hayo kuwa ya umuhimu kiuchumi. Epimachus Apolinari anao taarifa zaidi.
Wananchi wametoa ombi hilo wakati kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mbarali ikikagua hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa madaraja na barabara za vijijini zenye lengo la kufungua mawasiliano baina ya vijiji hivyo na kuwezesha usafirishaji wa mazao kutoka shambani.
Sisi huku ni wakulima wa zao la mpunga, kwa hiyo barabara kama zitakuwa zimeandaliwa vizuri, itakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato. Sawa, itakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato. Kwa hiyo tukitengenezewa vitu kama hivi, uchumi utainuka haraka haraka.
Mawasiliano kutoka mashambani kuja huku ni shida. Hata hivi tunashukuru hii barabara kama itachongwa kutoka hapa kijijini kwenda Lyangadupa mpaka Magwarisi, yani mtakuwa sasa mmeongeza nguvu ya utendaji wa kazi masuala ya kilimo.
Kwa hiyo kupitia hiyo daraja kama itatengeneza original ambayo walituahidi, tutaokoa maisha ya wanafunzi na wazee pia ambao wanajishughulisha katika vilimo vya ng'ambo. Kwa hiyo mimi kipekee nishukuru sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Dennis Mwira amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa wakala wa ujenzi wa barabara za mijini na vijijini TARURA ili kujenga barabara hizo kwa kiwango cha changarawe, huku meneja wa TARURA wilaya ya Mbarali Anyitike Kasongo ameelezea hatua anazochukua kuhakikisha miundombinu ya barabara inalindwa.
Kwa upande wa TARURA tunazo shilingi bilioni 2.9 ambazo fedha hiyo kwa wilaya yote itajenga madaraja 4, itatengeneza barabara za changarawe kilomita 123, lakini vile vile itatengeneza makaravati 822.
Lakini kuhusiana na swala la utunzaji wa miundombinu ya daraja na barabara, TARURA inaendelea kushirikiana na uongozi wa wilaya, kata na vijiji ili kuendelea kuelimisha wananchi kwenye utunzaji wa miundombinu yetu ya.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Shukrani Epimachus Apolinari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko, watu wawili wamefariki dunia na wengine 23 kujeruhiwa katika shambulio la kombora kwenye kliniki ya matibabu katika jiji la Dnipro, mashariki mwa nchi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kutokea kwa shambulio hilo na kusema mamlaka nchini humo zinaendelea na jitihada za uokoaji na kuongeza kuwa majeruhi 21 wako hospitalini huku watu watatu kati yao wakiwa katika hali mbaya zaidi. Zelensky amechapisha mkanda wa video ya jengo la zahanati hiyo iliyoharibiwa vibaya huku ikionyesha kikosi cha zimamoto kwenye eneo la tukio pamoja na moshi mkubwa ukifuka kutoka katika jengo hilo. Mamlaka ya nchi hiyo zinasema ndege zisizo na rubani na makombora kadhaa zililenga shabaha katika mji wa Dnipro na mji wa mashariki mwa Kharkiv pamoja na ghala la mafuta. Na bunge nchini Uganda limepitisha mswada wa kuongeza likizo ya uzazi kwa wanaume kutoka siku 4 hadi 7 ili kuwawezesha wafanyakazi wa kiume kuwasaidia wenza wao katika kipindi cha likizo ya uzazi. Mwenyekiti wa jinsia bungeni Flavia Kadabahenda amesema ikiwa tunataka jamii ambayo mwanaume anakuwa na jukumu kipindi cha uzazi, basi ni muhimu muda utolewe kwa wanaume wanaofanya kazi kuwasaidia wenza wao. Wakati huo huo, bunge lilikataa pendekezo la kutoa siku za ziada za likizo kutoka siku 60 za sasa hadi siku 90 kwa wafanyakazi wa kike wanaopata zaidi ya mtoto mmoja kwa wakati mmoja, huku mwanasheria mkuu wa serikali Kiwanuka akisema kuwa pendekezo lina athari kwa waajiri. Mswada huo umetumwa kwa Rais Yoweri Museveni ambaye vyombo vya habari vya ndani vinasema huenda akaupitisha kuwa sheria kamili. Na mtazamaji, mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya taarifa ya habari. Mimi ni Kisa Mwepiana nikiwa sambamba kabisa na mkalimani wa lugha ya alama Tito Makombe.